Nipe pole bwana.
Pole ya nini?
Jana wazee si nimelala kituo cha polisi.
Kisa nini?
We, si nilikwambia mimi naenda Morogoro mjini kwenye shughuli, shangazi anamtoa mwanae.
Yes.
Ehe, sasa bwana, watu shughuli we kunywa kunywa na wewe kunywa pombe lewa, tumelewa chakali.
Aha. Aha.
Haya, shughuli imeisha, kila mtu arudi majumbani mwao.
Ikawaje?
We he, nimekuja vizuri usiku uvu mpaka pale Masika, si unapajua pale, siku na barabara mbili, moja inaenda huku wapi huku.
Aha. Yes. Bomarodi.
Si nimeacha njia ya kwenda kulia, nimekamata kushoto, baada ya kuelekea Kionda nimekamata kushoto we moja kwa moja mpaka kituoni, kituo cha polisi.
Aha. Bomarodi.
Nimefika mpaka pale. Sasa naangalia vizuri, mbona nyumba ya shangazi haina umeme? Lakini nikajipa ujasiri labda kaika nilivyoenda kwenye shughuli. Sasa wale na walivyokuwa pumbavu, na wauliza shangazi nimemkuta? Eti yupo. Sasa cha kuja kushangaza, eti vua fulana. Utaratibu shangazi umeanza lini? Huku na kuvua koti, vua mkanda, maana nasikia kofi. Shangazi, toka lini umeanza kunipiga? Oh, samani, ingia ndani ukalale. Sasa shangazi naye kwa utani, shangazi. Nilipokuja kustuka, nasikia geti linafunguliwa. Kwicho kwicho kwicho. Nyumba ya shangazi mbona geti kaeka lini huyu, mbona nyumba yake ya makuti? Halo, yani kama kustuka ningestuka pale ujue. Ah, ila ya pombe mbaya, ibilisi mbaya sana. Nimeingia kulala. Kila siku chumba nachoingia cha shangazi nalaga peke yangu, labda aje mgeni. Mle bwana, nimekuta watu wengi sana. Nikajipa moyo, labda shughuli hao wametangulia kuja kulala, wamechelewa kwenda makwao. Asubuhi na kuja kuamka, we hey, kuna watu wanaswa
Jamani, nimesafiri mpenzi wangu, niko Dodoma.
Dodoma.
Ndiyo.
Dodoma kivipi kwenye kusafiri bila kuniambia?
Baby, umesahau, nimeenda kikazi.
Ah, Mungu wangu we. Sasa inakuwaje kuhusu hii 500,000 nilokuja nayo?
500,000?
Nimekuja na 500,000.
Ah, sasa nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 2 hivi.
Eh, dakika 2 Dodoma mpaka Dar, dakika 2.
Hapana baby, ni hapo tu kwa jirani, ndo napaita Dodoma.
Ah, fanya haraka basi, nimekuja na rafiki yangu jina lake anaitwa 500,000. Na geti ukitoka unatazamana nalo.
Ehe.
We wale majirani zako una mazoea nao?
Kidogo sio sana yani.
Ah, sasa bwana, kuna kabinti mle ndani mle, nikiakaga nje pale kananitazamaga tazamaga.
Ah. Mhm. Hebu acha uongo naye.
Mama tena. Sasa sijui anamaanisha nini na msiuelewi, ananiangalia kweli yani.
Kwa hiyo
Ndio hivyo tu ananitazama. Kuna siku moja nimevua shati kanitazama we mpaka nimeenda kuvaa shati.
91.3 EFM Mwanza.
kule
Sema nakusikia.
hivi we kabila gani?
Babangu Mluguru, mama Mluguru.
Swahili bwana. Nimekuuliza wewe, sio babako wala sio mama yako. Wewe kabila gani?
Mchaga.
Halo anko, eti umezaliwa mwaka gani?
BWAKILA. Aha. We mwaka wangu nilozaliwa wa nini?
Kuna fomu za kujaza hapa, walimu wamesema wanataka miaka ya walezi wanaotulea.
Ah, nimezaliwa 87.
87.
Yes.
Una miaka mingapi sasa?
BWAKILA, sasa upige hesabu 87 mpaka leo.
Kwani leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 19.
Ah, ticha
Nakusikia BWAKILA.
ana miaka 19. Salamu alaikum.
Leo. Hey. BWAKILA, ni BWAKILA wewe. Mtaki kusikiza zako juu hapo unafunga kweli. Wewe umefunga kweli.
Ya mama mzazi tena.
Nimefunga.
Jiape, jiapize. Sema hivi, kama funga nife.
Kama sijafunga baba afe. Mjomba.
Bwakila
Dula mwenzio amenifungulisha Dula.
kakufungusha kivipi?
Eti. Si nimemwambia asiwashe TV kasha.
Na kuwasha TV na kukufungulisha kunahusiana nini?
Kuwasha TV tu na kipindi cha mapishi, mama anakaanga chips na kuku.
Kwa hiyo
Na mama wengine bwana. Ndio hivyo na Dula tumeenda kununua chips na kuku.
Bwakila, kwa hiyo na leo hujafunga tena?
Mimi nijua tu utanikasirikia. TV yako kesho nenda nayo bwana kazini.
Bwakila,
Mjomba.
kuna swali nataka nikuulize.
Uliza mjomba wangu, uliza kwa free.
Kuna mtu alishika sumu.
Ameshika sumu? Mtoto au mtu mzima?
Mtu mzima tu ana miaka kama 46.
Achana naye, ana akili mpumbavu.
Sweetie.
Lazizi.
Sweetie hati we.
Lazizi.
Hivi baby.
Aha.
Ulichonipendea mimi hasa kabisa nini? Maana kama masikisipaki ya vijana hayo mi sina. Kwani hujaona wasuli wasuli mpaka unipende mimi?
Nimewaona.
Sasa ulichozimika kwangu nini mpaka unipende?
Unajua baby, mimi huwa sipendi wanaume wazuri wazuri eh?
Kwa hiyo unamaanisha mimi mbaya?
Ah, sijamaanisha hivyo.
Nimekuelewa.
Hapana bwana.
Unamaanisha mimi mbaya, si ndio?
Hapana bwana baby, mbona wewe mzuri tu handsome langu?
Kumbe tunaishi siku zote mimi mbaya.
Hapana.
Simu yako sina alama nyekundu hapo?
Ndio.
Bonyeza hicho afu ukipiga tena ukinipata nisome.
Bwakila, kwa nini umempiga mtoto wa watu vile?
Mjomba. Kantukana matusi ya nguo ni yule.
Matusi ya nguoni kakutukanaje?
Eti Bwakila, ndio maana minguo yako michafu. Sasa ntukania matusi ya nguo ni kama chafu si nguo zangu.
Bwakila.
Naam.
Bwakila kaiti kadomo kama bilika.
Yangu. Asa mjomba, mbona mambo ya kitotototo nawe? Michezo hiyo ya kitotototo watu tushasahau. Msiniletee utoto bwana, sitaki sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Mjomba.
Naam.
Mjomba kaiti kadomo kama belika.
Alo.
Niambie.
Furu kinyula kama wanavyosemaga wauni huko mjini.
Kwema.
Wema wapi bwana? Mimi nimekwama hapa na shida 500,000, tuna msiba.
Msiba? Msiba wa nani?
Babu yangu amefariki.
Babu yako yupi?
Babu nilochukua jina lake, babu mzaa baba.
Jamani, babu yako mzaa baba, wewe si uliniambia amefariki tena miaka miwili nyuma iliyopita.
Kumbe nilisha kuchanaga.
Hebu acha mambo yako Mkude bwana. Yaani unasingizia misiba mpaka unajisahau sasa. Useme tu una shida na hela.
Lakini si ndio 40 yake leo, ndio 40 sasa.
40 gani sasa?
Tunasafirisha 40 yake, nauli ndo hatuna bana, basi bana.
Kude.
We.
Hivi una matatizo gani na mkeo?
Mke wangu. We, si nilikwambiaga sasa hivi mwenzo kabadilika na kimada chake mwingine, au sijakwambia?
Wewe umejuaje?
Ya, kwani kuna siri hadi kwenye simu mwenzio ana save kwenye status eti I love you God. Kuna mwanamume hatakubali umuoneshe wazi wazi.
Jamani, sasa hiyo maana yake sina kupenda Mungu.
God maana yake nini?
Mungu.
Kwani God Kiingereza? Hivyo, mimi I love you eti Godfrey.
Bwakila,
Mzuka unapanda sometime, mzuka unashuka.
acha ujinga. Hivi kwani upendi shule?
Sipendi shule, nimetoka wapi sasa hivi?
Mbona umewahi kurudi?
Tatizo kwa ikurudi ama tatizo kupenda shule?
Wenzio wanatoka saa 8, wewe umetoka saa 5 hii kweli?
Kwa nini wanatoka saa 8 na kwa nini mimi nimetoka saa 5?
Saa 8 si ndio muda ambao umepangwa na walimu?
Kwa nini jana mwalimu kaondoka saa 3?
Wewe unajuaje? Labda ana tatizo.
Wewe unajuaje kama mimi sina tatizo?
Wewe una tatizo gani?
Kama alikuwa na ruticha tu.
Bakola we,
Niambie.
kuna mjinga mjinga boya boya mjini huko kwenu amejichanganya kwangu.
Amejichanganya nini?
Ah, si unajua watu wanatudharau watu wa kijijini. Sasa nataka nimuoneshe kitu aelewe.
Umwonyeshe kitu gani?
Kuna gari yake anauza bei rahisi sana. Sasa si unajua mimi nishafanya mambo
Bei rahisi shilingi ngapi?
milioni.
Milioni.
Yes, tunakwambia goroka gari nauza milioni tangulia.
Kwa hiyo
ufanye ukaichukue, yuko Magomeni Mwembe Chai pale.
Kwani hela ushampa?
Shampa muda tu, nimemtumia kwenye namba yake.
Ah, Mkude ushadhulumiwa tayari.
Ushaanza mambo yako ya utabiri wewe. Yaani wewe kila siku unawaza negative.
Sasa wewe unamtumiaje mtu hela gari hujaiona?
Tatizo lako wewe unachanganya mambo.
Usisahau kusubscribe.